Nimeshaanza kuona yale matunda ambayo nilimwomba Mungu miaka mingi.
Baada ya Ayo TV pamoja na millardayo.com kuripoti taarifa ya mwanamke anayefahamika kwa jina la Elisia Minja ya kulalamika nyumba yake ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 250 kuuzwa kisa deni la shilingi milioni 7 alilolikopa bank kwa ajili ya kumhudumia mwanaye ambaye anafahamika kwa jina la Nice ambaye ameugua kwa kipindi cha miaka 19 na kulala ndani. Hatimaye watu mbalimbali wameanza kujitokeza na kumsaidia na kumchangia kiasi cha fedha shilingi milioni 4.
Nimeshaanza kuona yale matunda ambayo nilimwomba Mungu miaka mingi. Nimeshaanza kuona anga langu limefunguka sasa juu ya mtoto wangu. Ninashukuru sana, ninashukuru sana. Ninamshukuru mama mwenyekiti kwa kazi ambayo umeifanya leo, umenishangaza sana. Moyo wangu una shukrani kubwa sana. Kwa majina naitwa Elisia Humphrey Minja. Ninamshukuru sana Mungu baada ya Ayo TV kuja kunitembelea na kufanya interview na mimi. Kwa kweli Watanzania wameguswa na mpaka sasa hivi deni limeshalipwa milioni 4. Ninawashukuru sana Watanzania. Mungu awabariki sana kwa kila mmoja aliyeguswa kwa namna yake. Sina cha kusema. Naomba hapa lilipobakia kwa atakayeendelea kuguswa kama mlivyoguswa Watanzania wenzangu, muendelee kunisaidia. Limebakia 3,131,000. Ninawashukuru sana kwa upendo wenu wa dhati. Sina cha kuwapa zaidi ya kuendelea kuwaombea pale mlipotoa pakaongezeke zaidi. Mtoto mwenye changamoto, binti wa miaka 18, amelala chini ndani ya miaka 18, ikanipelekea kukopa mpaka nikafikia sikuweza kurejesha tena, ndo nikaamua kuja kuwaomba Watanzania baada ya kuona nimefikia pagumu zaidi. Nilikopa kiasi cha shilingi milioni 10. Kalipa milioni 5,080,000, ikawa imebakia 6,364,000. Sikuweza, mkataba wangu ukawa umeisha. Lile deni nikawa nimerudishiwa pamoja na madalali na penalty, likawa 7,131,000. Nyumba ikataka kuuzwa. Lakini nashukuru Watanzania mmenishika mkono, nguvu imeshakuwa kubwa, kwa hiyo hakuna tena nyumba itauzwa hapa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mmekuwa pamoja na mimi. Nashukuru sana kwa baada ya Millard Ayo kutuma taarifa zangu mtandaoni na kuchukua interview kwangu, nimeonekana na watu wengi sana, na kuna wamama wameguswa wa UWTZ wamefika nyumbani kwangu leo kuja kumsalimia mtoto na wameahidi kunisaidia mambo mengi. Namba yangu ya simu kwa atakayeguswa kuweza kunichangia ni 0755 19 22 91 na 0654 038 144.
Watu mbalimbali wameendelea kujitokeza ikiwemo Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoani Arusha, ambapo wamefika hapa nyumbani kwake na kuahidi kununua kiti mwendo chenye thamani ya shilingi milioni 1.5, huku akitoa vitu mbalimbali ambavyo wameeleza kwamba vitamsaidia wakati wanaendelea kupambana ili deni hilo linalodaiwa liweze kulipwa.
Ni sana kwa ajili ya waandishi wa habari wa mkoa wa Arusha wakiongozwa na chombo cha Millard Ayo ambao ndio waligundua hili. Inawezekana watu wakaona kwa nini kila siku Arusha inakuwa na matukio. Sio kwamba Arusha ina matukio tofauti na maeneo mengine, ila ni kwa sababu waandishi wa habari waliopo ni makini, ni watu ambao wanafuatilia mahitaji ya kijamii, lakini vile vile ni watu ambao wanajichanganya na wananchi wanaoishi katika mkoa wetu. Ndio sababu unakuta kila tukio likitokea la kinyama, lakini la baraka, lakini lolote ambalo wanatamani serikali ijue, wanaisaidia serikali kwa sehemu kubwa kutambua na kubaini mapungufu yaliyoko katika jamii. Kwa mimi kwa niaba ya UWT mkoa na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, na wapongezeni sana kwa ujumla wenu waandishi wa habari. Lakini la pili niseme leo tunaadhimisha miaka 49 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Kama tunavyojua jumuiya zote zinapewa ratiba na sisi ratiba yetu imekuwa ni ya tarehe ya leo. Na leo tulikuwa na neema pia ya kuwa na waziri wa utamaduni, sanaa na michezo katika jiji letu la Arusha ambaye ni mbunge wetu wa Arusha mjini. Leo naye alikuwa na ziara. Kama tunaona tumekuja kwa uchache, lakini wengine tumewaacha kule. Lakini nilivyomjulisha kwamba tunakuja hapa, naye amesema nilete salamu kwa familia hii, naye Mungu akimpa kibali atakuja kumuona binti yetu Nancy. Niseme kwamba pamoja na mahitaji machache ambayo tumeyaleta Mama Nancy, sisi UWT mkoa wa Arusha tumesema tutoe sadaka yetu kwa kununua kiti mwendo chenye thamani ya shilingi 1,500,000. Nilikuwa naelezwa pia na katibu kwamba yeye alibahatika kuangalia mazingira ambayo mtoto analala. Sasa kwa sababu yeye aliona, ninaamini pia tutajaribu kurekebisha ili mahali anapolala binti yetu pawe mahali salama, lakini naye awe ni mtu anaishi akijua kwamba ana mama zake wengi, ana baba zake wengi, lakini anaye Mungu ambaye yeye ndio mtabibu wa kweli, lakini yeye ndio ambaye anaweza kukidhi mahitaji ya kila mmoja. Kwa hiyo tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuendelea kufikia, na ofisi yetu ya UWT iko wazi. Unaweza kuja kwa changamoto yoyote, tutaendelea kusaidiana. Na kwa hili nikwambieni tu kwamba hata mwenyekiti wetu wa UWT Taifa tutamjulisha, naye anaweza kutupa maelekezo mengine ili tuweze kuhakikisha kwamba changamoto yako hii inatatuliwa kwa wakati. Nawashukuru sana.
Lakini mimi nichukue nafasi ya pekee kabisa kumpongeza kijana wetu wa Millard Ayo. Tunakuombea Mungu akutunze. Haijalishi kazi yako sio bure na wala tabu yako sio bure. Yani hautapungukiwa kitu kwa sababu umefanya kazi ya Mungu. Na Biblia inasema kwamba wale wote wanaowajali wale walio na mahitaji kwao wana thawabu mbinguni. Kwa hiyo thawabu yako ni mbinguni. Amini Mungu atakulipa kwa njia nyingine. Bila wewe kuja kuibua hiki kitu mimi nisingejua. Wanawake hawa wengine wanaishi karibu kabisa, lakini Mungu hajawapa macho ya kuona hayo. Wewe Mungu aliyekupa macho na kusababisha wanawake hawa kuja hapa, Mungu akutunze. Ndugu zangu, tuna ratiba ndefu, lakini kazi yetu ya leo ni kuja kusema na mama mwenzetu, na msemaji wetu mkuu ni mgeni.
Nimeshaanza kuona yale matunda ambayo nilimwomba Mungu miaka mingi.